Unayoishi inaweza ikawa ni nyumba yako, ni nyumba yako kabisa. Baada ya kuhamia kwenye nyumba hiyo, kwa sababu ndani yake kuna viashiria vya utumwa, gereza likawa ni gereza kwako wewe, ikawa ni nyumba ya utumwa, kiasi cha kwamba kwenye utumwa huo hauwezi ukatoka. Usione tu, kuna mapepo mengine ni majanja. Mapepo mengine yanaingia ndani ya mtu, yanakaa ndani ya mtu, kinaweza kawa pia ni kifungo kwa huyo mtu, lakini ametumiwa mashetani ambayo yamemkamkaa, yamejikamani friji vizuri, yako ndani, lakini yakiona mashetani au shetani akiona kiroho, yani roho yako imejazwa Roho Mtakatifu, manake Mungu, shetani ana uwezo wa kukukamata kwenye mazingira yako. Mazingira gani? Tunaona kuna Paulo na Sila walitamani wahubiri ule mji watu waokoke. Biblia inasema wakafungwa gerezani. Kama umefungwa, maana yake mazingira yao yamewakaba, hawawezi kuhubiri tena. Kama ilivyo kwako, ulijenga lakini ulipohamia hauwezi ukafanya jambo lingine. Hiyo ni nyumba ya utumwa. Nataka nikuhakikishie, Mungu wetu aliye na nguvu, Mungu wetu aliye na uwezo, Mungu wetu aliye hai anakuthibitishia kwa maandiko haya leo, iwe ni hitimisho ya vibwengo vyote vilivyokuzingira kwenye mazingira yako. Hautoboi, hautoki tena, haujengi tena. Hivyo vifungo vile vidogo ambavyo Isaya huyo anasema usivizalau vifungo vyako visije vikakazwa. Usizalau kifungo chako. Kuzalau vifungo ni namna gani? Wakati mwingine unazalau mambo ni madogo madogo, unaona haya ninayaweza, haya hayana shida haya, lakini ndani yake kwa wewe Mkristo inaweza ikawa ni kifungo. Alafu kifungo pia ni sehemu yako katika mazingira yako, haupigagi hatua. Hivyo vinaitwa vifungo vya mazingira. Manake mazingira yamekunyima uhuru. Ulitamani ufike level fulani, hatua fulani, haufikagi. Leo nakumwagia upako leo. Leo ninamwaga upako kutokea mbinguni, kutokea kwa Mungu aliye hai. Ninaujaza upako kwenye mifuko yako, ninajaza upako kwenye nywele zako. Hapata kuwa na mwenye aliye na hapata kuwa na mwenye kuharibu mimba wala aliyetasa katika nchi yako. Mimi nasema katika kanisa hili, katika nchi yako, na hesabu ya siku zako utazitimiza. Nayo ni Kutoka 23 mstari 26. Sikiliza nikuambie, hayo maneno sio hadithi, ni halisi kwa jina la Bwana. Kila neno lililoandikwa linaandikwa na Mungu wako aliye hai, ambaye unamtumikia. Wewe ukiingia kwenye nyumba hii, naagiza kuanzia leo kwa jina la Bwana aliye hai, ninaagiza kwa jina la Yesu Kristo Mnazareti aliye hai, uliye nyota wa familia, uliye baraka kwenye familia, uliye baraka kwenye familia, uliye nyota kwenye familia, na uwe nyota kweli kweli. Na kwa kuingia kwenye nyumba hii, wewe uonekane ni nuru. Ninakutabiria kama nabii wa Bwana katika jina la Yesu Kristo, uonekane ni nuru kwenye ukoo, uwe nuru kazini, uwe nuru, uwe mwanga, na hii nyumba iwe sababu ya kukutoa kwenye nyumba zingine, nyumba za mapepo, kwenye mazingira mengine, mazingira ya kipepo yenye kukufunga kishetani, Wa Nazareti, kwa damu ya Yesu aliye hai.
Amen. Amen. Siishi hapa.
Siishi hapa, siishi kwenye mahangaiko, siishi kwenye mahangaiko, siishi kwenye mahangaiko, siishi kuhangaika, siishi kuhangaika, siishi kuhangaika katika jina la Yesu.
Siishi hapa. Siishi kwenye mahangaiko. Siishi kwenye mahangaiko. Siishi kwenye mahangaiko. Siishi kuhangaika. Siishi kuhangaika. Siishi kuhangaika katika jina la Yesu.
Mchana wa leo, na hii ni saa 6, ninatabiri kama nabii kwa jina la Bwana aliye hai.
Mchana wa leo, na hii ni saa 6, kwa jina la Bwana aliye hai, natabiri kama nabii.
Ninatabiri kama nabii, na wewe sema tunatabiri kama nabii kwa jina la Yesu juu ya maisha yangu, kifungo cha mazingira, mazingira yaliyonifunga yameninyima uhuru wangu, kwa jina la Yesu.
Natabiri kama nabii kwa jina la Yesu juu ya maisha, kifungo cha mazingira, mazingira yaliyonifunga yameninyima uhuru wangu kwa jina la Yesu.
Kama Paulo na Sila alipofungwa, kabla hajafungwa alikuwa na uwezo wa kuwafikia watu mbalimbali aliyotaka
Kama Paulo na Sila alipofungwa, kabla hajafungwa alikuwa na uwezo wa kuwafikia watu mbalimbali aliyotaka kuwatoa, aliyotaka kuwatoa, aliyotaka kuwahubiri, aliyotaka kufikisha ujumbe tena kwa wakati kutoka kwa Bwana kutoka maisha.
kuwatoa, aliyotaka kuwahubiri, aliyotaka kufikisha ujumbe tena kwa wakati kutoka kwa Bwana juu ya maisha yao. Lakini alipofungwa yeye na Sila, Biblia inasema hakuweza tena kuhubiri Injili kwa wakati.
Lakini alipofungwa yeye na Sila, Biblia inasema hakuweza tena kuhubiri Injili kwa wakati.
Hivyo vifungo sio wenye mapepo tu ndio waliofungwa.
Hivyo vifungo sio wenye mapepo tu waliofungwa, vifungo vingine ni mazingira ninayoyaishi, ni mazingira ninayokaa.
Vifungo vingine ni mazingira ninayoyaishi, ni mazingira ninayoyakaa. Inaweza ikawa ni airport ndio kifungo changu, inaweza ikawa ni duka langu kifungo changu, biashara yangu ndio kifungo changu.
Inawezekana ni airport ndio kifungo changu, inaweza ikawa ni duka langu kifungo changu, biashara yangu ndio kifungo changu.
Kwa jina la Yesu ninaagiza leo mazingira yaliyonikaba, mazingira yaliyonikaba, mazingira yaliyonikamata, mazingira yaliyoninyima uhuru, ili nisifikishe kipawa changu kisionekane, kipawa changu kisionekane, huduma nilionayo isiende mbali, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Kwa jina la Yesu ninaagiza leo mazingira yaliyonikaba, mazingira yaliyonikaba, mazingira yaliyonikamata, mazingira yaliyoninyima uhuru, ili nisifikishe kipawa changu kisionekane, kipawa changu kisionekane, huduma niliyo nayo isiende mbali. Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Bwana asema leo, Bwana asema leo, mimi ni Bwana Mungu wako nikutoae Misri, tena kwenye nyumba ya utumwa.
Bwana asema na Bwana asema leo, mimi ni Bwana Mungu wako nikutoae Misri, tena kwenye nyumba ya utumwa, hiyo nyumba hayo mazingira, kwa jina la Yesu iliyowekwa kwa jina la Yesu.
Hiyo nyumba hayo mazingira, kwa jina la Yesu niliyowekwa kwa jina la Yesu ni zaidi ya hapo, kwani mapepo kulipuka, nataka nikufafanue vizuri leo.
Amen. Yes.
Mapepo kulipuka hata leo yatalipuka.
Ndio.
Mapepo kulipuka sio kifungo peke yake.
Yes.
Hiyo ni ishara ya Mungu kuonyesha uwezo wake, ya kwamba yuko mahali hapo, lakini sio ndio amefungwa peke yake.
Yes. Ndio. Ndio.
Wa namna huo anayelipuka. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mimi rafiki yangu nikwambie ukweli, mimi sikufungi na hii madhabahu na kuweka huru katika jina la Yesu.
Yes. Yes. Amen.
Na kama kweli wewe haukukusudiwa kufunguliwa hapa, umekusudiwa kufunguliwa na Mwakipwipi, kafunguliwe, unachelewa.
Yes.
Ninaagiza kila mtu afunguliwe kwa damu ya Yesu Kristo.
Amen.
Usikae kwenye madhabahu ambayo imekukamata alafu haikufungui.
Ndio.
Ninaagiza madhabahu hii kwa jina la Yesu itete na roho katika jina la Yesu Kristo zilizokufunga tena kwenye madhabahu.
Ndio. Yes. Yes.
Madhabahu inaweza ikawa ni eneo ambalo wamelitengeneza na wanalitolea sadaka, lakini ndio limekufunga hilo eneo. Ninaagiza kwa jina la Yesu kwenye ulimwengu wa roho, leo hautafungwa tena.
Yes.
Leo kwenye hitimisho hili ninaiagiza airport, ninaagiza wachungaji, ninaagiza mitume, ninaagiza manabii, ninaagiza wainjilisti katika jina la Yesu Kristo, wowote popote waliofungwa kwa jina la Yesu, ninatuma moto, ninaagiza moto wa jina la Yesu Kristo ukateketeze kamba zote kwenye mkoa huu na wilaya zake na kata zake na washirika, sio wa mtume wala wa nabii fulani, hao ni mali ya Mungu aliye hai.
Amen. Ndio. Yes. Ndio. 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 Yes. Ndio. Ndio. Amen. Amen.
Hivyo ninatuma bonge la limoto madhabahu zote zinazokamata watu, zinazofunga watu wasiendelee, kwa jina la Yesu ninaagiza maendeleo yako.
Yes. Amen. Amen.
Shetani tu hajazeeka. Ninaagiza kwa jina la Yesu Kristo, oh, watekao watu waliotokea kuzimu, waliotumwa na mashetani kuteka wanaume na wanawake kwenye nchi yetu ya Tanzania, ninawalani kwa jeshi.
Ndio. Ndio.
La Bwana.
Yes.